Nikaanza kuvuta. Nikawa navuta, nikawa navuta navuta natoa moshi. Jamaa akaniambia sio hivyo, haivutwi hivi bangi. Wewe unaivuta unaime afu unaitoa.
Napiga story na mwana kutokana na ishu zima ya mihadarati au naweza nikasema dawa ambazo zinalewesha. Ebane, leo tutaizungumzia madhara ya bangi kwa vijana na mambo mengine mengi. Sawa? Ebane, mambo vipi? Kama kawa
Nashukuru Mungu anahusika na afya yangu.
mishe zinaenda.
Zinaenda.
Ebane, ukisikia neno bangi nini kinakuja kichwani kwako?
Bangi, neno bangi katika mawazo yangu au katika fikra zangu naona kitu kama adui.
Kwa nini unaiona bangi kama adui kwa upande wako?
Naiona kama adui kwa sababu kuna vitu niliwahi kufanya kupitia bangi na ikawa vimeniletea madhara makubwa. Mpaka sasa hivi waga nikifikiria neno bangi waga sio, yaani waga najisikia vibaya.
Siku ya kwanza kuvuta bangi, nini kilihappen?
Siku ya kwanza changamoto kubwa sana ilitokea balaa, yani ilikuwa ni shida sana, ila ni hivyo tu.
Ningeomba tupige story ili kwamba mtu ambaye tutakwenda kumfundisha kuhusiana na swala zima hili la bangi na kuona bangi kwamba sio nzuri na inaharibu vijana, ningeomba utugusie story yako fupi kuhusiana na kilichotokea siku ambayo ilikuwa ni mara yako ya kwanza wewe kuvuta bangi.
Ya bangi ilikuwa ni siku fulani tu, kwa sababu sisi ambao tumezoea kufanya kazi za nani za bodaboda hizi hapa. Kwa siku moja nipo road tu, nilikuwa nimemaliza kazi, so nikawa nimeenda kupaki boda home. Nimemaliza kazi, nikawa nimekutana na mshikaji wangu ambaye tunafanya naye kazi. Ya, nikawa nimemwambia mwanangu, ushamaliza kazi, twende basi tupate hata mvinyo kidogo. So unajua sisi tumeshatoka kwenye kazi nini, inabidi tuende sehemu. Na nikaona ina noma, nishamaliza kazi nini, ngoja niende na jamaa, afu ni mshikaji wangu nini. Kwa tukawa tumeenda sehemu, kwa tumefika kilabuni, tumeagiza pombe na waga najaribu kunywa pombe, najaribu ndio. Kwa tuko pale nini, tuko moja moja tunakunywa. Mshikaji wangu akawa ameniambia tu kwamba yeye nani pombe azoei sana pombe, huwa akinywaga pombe waga starter waga song, yani waga haina mudi, hainaga mudi kwake.
Haipandi.
Kwa vitu kama vile yani bangi kidogo, nikamwambia ina maana bangi ndio unaona labda ndio kuvutia nilikuwa nimepiga pale chapa, akaniambia nipeleke kati. Kwa mimi nilikuwa nimemaliza pale, nilikuwa nimeenda na jamaa hadi sehemu.
Kipi kilitokea siku hiyo? Sawa, mlikunywa maji mkapiga nini? Kipi kilitokea? Je, kuna wale ambao wanakula vitu, wanakula vyombo, wanajikojolea hadharani. We nini kilitokea mpaka kiasi kwamba ukasema pombe no, nani bangi no no?
Ya sawa, pale tulipotoka tu pale kwenye kilabuni, tuko njiani, so na mimi nilikuwaga natakaga nijaribu kwa sababu watu wengi nasikiaga sijui bangi namna gani vipi. Waga inachanganya sana kwa nani tu kitesti kuna vitu kwa na mimi nikaona leo ngoja nitumie fursa hii kupitia jamaa, ngoja twende. Kwa tumefika sehemu yenyewe, waga kuna washikaji wengi sana pale. Tukawa tumefika sehemu yenyewe, jamaa kama ameagiza, wana michezo michezo yao, wana vitu fulani waga wanapeana pale, kama wewe ndo mgeni mgeni nini, wana jamaa anaagiza nani pale ile zaga wanaweka kwenye kichombo chombo pale, afu wanachambua chambua nani ya nikamwambia mimi sivijui hivyo, kwa hiyo tengeneza tu ambao ni mzoefu wa mambo. Jamaa amenani akamaliza pale, akachika na kile kinani kikaratasi nini, akaa ameweka, akanigea, akaniambia wewe kwa kuwa ume nani, chukua lote lote lianzie. Na mimi nikaona ina noma, afu nilikuwa kidogo nishapata, nilikuwa na starter ya pombe pombe hapo, nikaona haina noma, si nani sigara tu kwa nini. Kwa hiyo jamaa kama ameniwashia pale, nikawa nimeianzia hapo hapo hivyo.
Ni madhara gani uliyaona wakati ulikuwa unatumia hiyo ambayo tunaita ganja au bangi?
Ya bange jamaa kanigeni, nikaanza kuvuta. Nikawa navuta tu, nikawa navuta navuta natoa moshi. Jamaa akaniambia sio hivyo, haivutwi hivi bangi. Kwa hiyo unaivuta unaime Afu unaitoa kwenye pua na kwenye mdomo, yani hapo fresh utasikia tu baada ya dakika ngapi ngapi hivyo, kwa kuwa bado ndo unaanza utaelewa nini kinachofuata. Kwa hiyo mimi nikawa navuta kama alivyonielekeza. Navuta na meza afu natoa moshi. Nikaona tu ni mchezo mzuri, kwa nikawa naendelea. Jamaa akawa ananisoma yani jinsi anavyofanya michezo, jamaa ananichekia. Nikawa sielewi, nikaona tu ni kawaida, si moshi tu, kwani nini? Ikawa hivyo, navuta na meza kama kawaida, nikawa nimemaliza ile bunda lote kwa wakati mchache tu, dakika 0 tu nikawa nimemaliza. Nikawa nimemaliza nini? Jamaa akaniambia sasa nyingine ni kuna hii nyingine, nikamwambia hamna, hii hapa tosha, niko vizuri.
Baada ya hapo nini kilitokea?
Ya, baada ya hapo nikaa nimekaa, nikaa nimetulia tu chini, kuna viti bana. Nikaa nimetulia chini. Kaa baada ya dakika tano tano hivi. Nikasikia kama kizunguzungu fulani. Kizunguzungu, nikaanza kusimama niko na kulia. Jamaa kaa amekaa chini ananiangalia tu, acheki movement jinsi inavyofanya fanya. Nikaa nimekaa chini. Kama baada ya dakika sita sita hivi nikaona kwa sababu nilikuwa nikabanda banda kadogo kadogo hivi. Yaani da, sijui nikwambiaje sasa.
We funguka, maana tunataka kumfundisha mtu leo kupitia wewe ambaye umeshawahi kupitia mazingira kama haya.
Ya, basi niko pale nilihisi kizunguzungu. Nilihisi kizunguzungu, nikaa nimekaa chini. Nilikuwa nimejikumbata kwa staili hii hapo. Jamaa akaja akaniambia, "Vipi mwanangu? Mbona umejikumbata?" Nikamwambia, "Da, sisi kama mawenge." Ah, jamaa akaniambia, "Tayari hivyo maisha yameanza." Nikamwambia hamna, nikajifanya mimi kidume, nikamwambia hamna mwanangu, kawaida tu, kwani nini? Jamaa kaa anacheka. Sasa jamaa jinsi kadri alivyokuwa akiwa anacheka, nikahisi labda kuna vitu vimeanza kuchanganya katika akili yangu. Nikahisi banda limeanza kuzunguka. Banda lile limeanza kuzunguka, watu siwaelewi. Nahisi kila mtu ananicheka.
Anakucheka.
Kila mtu anacheka, yaani nikasielewi. Alafu nilikuwa na simu yangu kubwa, smartphone yeah. Huko kwenye simu. Yaani nahisi kila mtu anakuja ananizomea. Hii kasi sielewi, nikasema hii nini? Kaa jamaa akaniambia hamna. Mimi nikamwambia jamaa hivi, mimi nahisi vibaya sasa hivi, nahisi siko vizuri. Fanya chap twende huko, twende huko. Akaniambia hamna bana, bado muda nini, saa 2 hapo usiku kwa. Wewe subiri mida mida tunaenda. Nikamwambia bana, sasa hivi mimi najisikia vibaya, nahisi yani kama yani sijisikii vizuri kwa kweli. Jamaa akawa ananiambia eti, akawa ananiambia washikaji zake wale wazoefu tu kwamba jamaa ishapanda. Kwa haelewi tena. Nikawa nimetoka nje ya banda, lakini kutoka nje ya banda ilikuwa balaa sasa. Nilihisi yani yes, sijui nikwambiaje. Ilikuwa nikihisi vitu tofauti tofauti kabisa kwa kweli, yani ilikuwa sio kawaida yangu mpaka hivi nakwambia, yani waga nikifikia jambo lile kwa wakati huu ni hivyo tu. Nilikuwa nikijisikia vibaya nilipotoka nje, yani afu tulikuwa karibu na korongo. Ile banda ilikuwa karibu na korongo la maji. Kwa huyu jamaa akawa amenifuata nje akaniambia, bana, unaona hali yako sio nzuri. Kwa hiyo subiri kama dakika 2 chapu hivi niingie nimalizie afu nikupeleke nyumbani. Nikaona kama jamaa anazingua. Kwa hivyo nishaanza kuyumba, kila mtu akipita tu karibu yangu mimi namtuka. Na hisi sielewi elewi, na hisi kama ananizomea. Jamaa vipi tu kweli yani ikawa kama hivyo yani. Kwa hiyo jamaa alipoingia tu pale ndani nikaona hapana, huyu jamaa siwezi nikamsubiri. Nikakumbuka mimi naanza kukimbia pasipo sababu yoyote. Nikatoka pale mbio. Huyo. Sasa niko road, niko njiani na rudi zangu. Nimefika katikati ya ile daraja, kwa sababu daraja yenyewe tulikuwa sehemu fulani hapo sasa kwenye banda, mtu yenyewe kwa hivi, na maana ukitaka kwenda upande wa pili inabidi uende darajani, kwa sababu kulikuwa kuna sehemu fulani hivi huko kwenye banda, inabidi uende upate kwenye daraja sasa ndio uende upande wa pili, au tulikuwa tumekaa mimi inabidi upite.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimekimbia jamaa tu chapa alivyoingia ndani, nikawa nimemkimbia. Sasa nilipofika katikati ya ile daraja, kwa sababu ilikuwa daraja kubwa. Sasa katikati ya daraja sasa hivi sielewi. Nikawa nimefika pale. Nikawa nahisi kama daraja, mimi najua hili daraja ni kubwa. Hivi nilipofika pale tu katikati ya daraja nikaona hii daraja kwa ni vipi? Nikanahisi kama ni jitu. Hii bangi ile inanituma mimi nijitupe kwenye korongo.
Mimi nikajikuta kama Mungu yani. Bahati nzuri kwenye simu yangu, kwenye screen nilikuwa nimeweka picha ya mama. Nimeweka picha ya mama. So nilikuwa nimetoa. Akili inaituma yani, hata nilikuwa nikiona simu nahisi kama ni kitu fulani hivi ambacho sielewelewi. Ila nikiangalia kwenye screen naona pia picha ya mama ile pale. Nasema simama huyo, lakini nahisi kama simu inazingua fulani hivi, na kama nivunje kama namna gani vipi, yani nahisi hisi sielewi. Mara nahisi kama nitupe kwenye daraja lile, nahisi kama nijitupe yani blaza. Akili nyingine yani ilikuwa kama Mungu yani blaza. Akili fulani.
Unawashauri nini? Unawashauri nini vijana ambao wao kwa upande wao wanaona labda bangi ndio starehe kubwa kwenye maisha yao?
Vijana kwa vijana wenzangu ambao naweza nikawashauri ambao wanatumia bangi, kilevi cha bangi, kwa kweli sio vizuri, na ni wanaume kwanza, ngoja niwasifie kwa kiasi fulani, ngoja niwasifie ni wanaume. Mtu ambaye anavuta bangi na anastahimili katika maisha au katika muda ule ambao anavuta bangi na unaongea naye kwa kawaida kabisa, huyo sio mtu wa kawaida. Na katika kilevi cha nani cha bangi sio kitu kizuri. Mimi vijana kutumia bangi sio vizuri na sio poa kwa kweli katika maisha, kwa kuwa ni kitu kibaya sana ambacho kinakuwa kina mawazo tofauti tofauti, afu sio mazuri zaidi kivile.
Unawaambia nini vijana ambao hawajawahi kabisa kuvuta bangi?
Vijana ambao hawajawahi kuvuta na wanatamani kuvuta, kwa kuwa kuna watu waga wanasema si moshi tu. Kuna vijana kwa mfano kama mimi, kwa wale ambao hawajawahi kujaribu au wanataka wanatamani, siwezi nikawashauri na wala hata usijaribu na mawazo kama wako nayo, yani wafute kabisa yatoke katika akili zao.
Ebane, tunashukuru kwa time yako na muda mchache ambao umetupatia wa kupiga story mbili tatu kuweza kujua madhara ya ganja na namna gani vipi, story yako kwa ufupi. Ebane, hii ni Mauzo Classic TV, niite Jijo Starlings, aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Blaza, asante.